Na shughuli yake kubwa yeye alikuwa yeye ni dalali wa samaki soko la Kariakoo. Ili soko la Kariakoo lina historia kubwa sana katika harakati ya uhuru wa Tanganyika. Ile nafasi ya Market Master alishika Mwingereza mmoja, Brian Hodges. Alipoondoka Brian Hodges, ile nafasi akaishika Abdu Sykes. Siku zote huambia watu Waingereza kumpa Abdu Sykes nafasi ile ya Market Master pale, walikuwa wamejipiga risasi mguuni. Kwa hiyo Abdu akatumia nafasi ile kuwapa wanachama waliokuwa katika African Association kazi nzuri nzuri, na mmojawapo alikuwa Mzee Mshume Kiyate. Yeye ndo alikuwa mkusanyaji wa ushuru wa samaki pale. Mshume kajuana na Mwalimu Nyerere pale sokoni Kariakoo, na alikuwa ni mtu mzima, na Mshume alimpenda sana Mwalimu Nyerere kiasi ambacho siwezi hata kukwambia. Siku moja mwalimu anatoka nyumbani kwake maduka sita, ameshika kikapu kile cha ukili, anakwenda Kariakoo, na Mshume anapita pale. Siku zile pale wakiita Mwombe Toba, wakina mama kuuza toba pale, wamekutana pale. Akamuuliza mheshimiwa, siku zile wakimuita mheshimiwa, mheshimiwa unakwenda wapi? Akamwambia mimi nakwenda Kariakoo, lakini mzee Mshume senti moja hapa mfukoni sina. Wanasema hadithi hii mimi kanihadithia mzee Ahmed Rashid Ali, na Rashid Ali ana mambo mengi sana katika historia ya Tanganyika. Anasema mzee Mshume alitoa noti mbili za mia mia akazitumbukiza kwenye kikapu cha mwalimu. Tizama adabu ya siku ile, hakumpa mkononi. Unajua kwa nini hakumpa mkononi? Hakutaka mwalimu ahisi kuwa anapewa kitu, alizitumbukiza kwenye kikapu. Siku ya pili kaenda tena ofisi, mzee Mshume akasema, jamani, hatuwezi huyu mtu kumpa kazi mbili bwana. Yeye apambane na training, yeye aheme chakula nyumbani kwake. Huyu mtu kazi moja tu, yeye na training tu. Hii habari nyumbani kwake nitashughulika nayo mimi. Basi ile Land Rover ya tano ikiendeshwa na bwana mmoja ndio Saidi Kamtara, lakini wazee wakampa jina wakamwita Saidi Tano. Ikawa asubuhi inakwenda Kariakoo pale, anakwenda kukusanya vyakula pale, inakwenda nyumbani kwa Mwalimu Nyerere. Na hali ilikuwa hivi mpaka uhuru unapatikana. Bahati mbaya mwaka 63 Mwalimu alivunja baraza la wazee watano, na mzee Mshume alikuwa katika baraza la wazee watano. 64 imetokea maasi, Mwalimu hana mtu wa kumfariji. Baada ya Waingereza kurudi, Mwalimu akafanya mkutano kubwa. Zamani wazee hao utaona mbele pale. Mshume akasema hapana, Mwalimu hawezi kwenda pale mbele kuzungumza na watu wa Dar es Salaam. Sisi wazee wa Dar es Salaam hatupo, itaonekana kama tumemtenga na tunafurahia haya yaliyomkuta, kisa sisi tumetolewa kwenye baraza. Mshume alikwenda, lakini alinunua kitambi. Kitambi ni kama msuli unavaa, na kuna picha nataka nikuonyesheni. Siku ile alimvisha Mwalimu kitambi kile, mwambie Mwalimu, sisi bado tuko nyuma yako, sisi bado tuko nyuma yako. Huyu ndio mzee Mshume Kiyate. Lakini cha kusikitisha, Kitwana Kondo alimpa mtaa wa Tandamti upewe jina lake. Unafika mwaka 40, waliokuwa na madaraka hawajataka kumpa mzee Mshume Kiyate, kubadili kile kibao kisome Mshume Kiyate. Huyu ndio mzee Mshume Kiyate, na kupenda kwa muhtasari.
Mtaa gani?
Mtaa wa Tandamti.
Tandamti.
Lakini mzee Mshume alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa Mwalimu Nyerere. Mwenyewe alikuwa akimwona kama ni mwanaye. Asanteni sana.